Pokea. Leo hamtopata maji. Sio unaniangalia kwa macho ya huruma. Pokea kushoto. Nyosha kushoto.
Safina. Safina.
Nasema hivi kwangu Safina bado hajafa.
Sahili, umekuja kufanya nini kwenye vyoo vya watoto wa kike?
Nilikuwa naenda kujisaidia
Nenda kajisaidie.
au basi.
Wewe atoka.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru niangaze.
Mjomba, unaitwa nani?
Naitwa Kisutu.
Na mbona upo hapo unalia mwenyewe? Shida ni nini?
Nimefukuzwa shule kisa sina viatu.
Pole sana. Ina maana umeenda shule bila viatu?
Ndiyo,
Sawa. Je, nyumbani unaishi na nani?
naishi na shangazi.
Baba na mama je, wako wapi?
Baba na mama wamefariki.
Pole sana. Pole sana mdogo wangu. Lakini shangazi anaweza kukununulia wewe viatu, sawa? Kwa hiyo usiogope kumwambia. Nikuombe kitu. Nyanyuka sasa hivi hapa twende nyumbani na ukamwambia shangazi ili aweze kununulia viatu, sawa? Kwa sababu kwenda shule bila viatu ni hatari kwa afya yako. Kuna chupa, sawa, kuna miiba zinaweza kukuchoma. Kwa hiyo kamwambia shangazi aweze kununulia viatu, sawa? Nyamaza, twende nyumbani. Nyamaza.
Sahil, pole sana bro. Nafahamu kabisa ni situation gani ambayo kwa sasa unaipitia, lakini mimi naomba nikushauri kitu kimoja bro. Hebu yale maneno ambayo aliyazungumza yule mzee pale msibani, usiruhusu kabisa yaishi katika akili yako, kwa sababu kwa namna ambavyo unayaruhusu yaishi katika ubongo wako ndivyo atakavyokufanya ushindwe kurelax kabisa, na hii pengine itakufanya wewe uharibu kabisa saikolojia yako. Zile ni imani tu Sahil,
Nisikilize Afif. Dada yangu Safina hajafa. I swear, namaanisha kabisa. Safina hajafa.
Sahil, kumbuka zile ni imani tu na ni maneno ambayo yule mzee alizungumza. Wewe umejithibitishia vipi kwamba dada yako Safina hajafa? Umemwona Safina, Sahil? Nisikilize bro. Cool down. Just
I know. Sio hadithi tena. Kwa macho yangu haya mawili. Dada yangu Safina hajafa. I swear. Unataka nikuthibitishie je ili uamini?
Sahil, jaribu kunielewa kidogo bro. Yaani kitu ambacho nakifanya mimi kujaribu kutengeneza ubongo wako kuwa sawa. Achana nazo.
No. Niache. Na kuheshimu sana Afi. Niache.
Basi sawa bro. Jamani, mimi nadhani wote tunafahamu mwenzetu kwa sasa yuko kwenye situation gani, na wote tunafahamu kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta. Mimi nadhani jambo la busara zaidi ni kuwa watulivu, kwa sababu pengine tunaweza tukamdisturb kiakili kwa namna moja au nyingine. Tumeelewana jamani?
Mbona umerudi shule mapema? Kwani unarudi shule mapema? Eh? Kwani umerudi shule mapema? Eh? Afu wewe usikii wewe. Wewe mtoro wewe. Wewe mtoro eh? Eh? Wewe mtoro eh? Sogea. Njoo, njoo, njoo. Sogea hapa. Tokea lini ukarudi shule saa hizi? Eh? Yaani wewe. Yaani wewe ningekuwa na kitu ningekupasua ili kichwa lako mimi wewe.
Hebu basi kwanza, mbona hivyo?
Mtoto sikupendi, mtoto nakuchukia wewe. Yaani light kama ungekuwa kuna badilisho watoto ningekubadilisha. Sijui nikakupeleke kwenye kituo cha watoto yatima.
Madori, kiukweli unanikwaza.
Na kwanza nini na wewe?
Yaani baada ya kujua mwanao saizi amerudi shule hana viatu, unamsaidia vipi? Unamwadhibu.
Nimsaidieje? Mimi babake, mimi mamake.
Muda wote unampiga piga ovyo tu, muda wote. Basi naye msikilize hata kidogo, ajitetee.
Aya, sawa. Maana leo umepata mtetezi. Sema, kwani umerudi shule saa hizi?
Mwalimu kanirudisha, sina viatu.
Yaani umekata viatu makusudi ili usisome, si ndio? Alafu babako na mamako waseme kwamba mimi nakunyanyasa kama ninavyokunyanyasa.
Kwa hapo unampenda.
Wewe utakupeleka kuzimu alipoenda babako na mamako. Mateso ya babako na mamako unapata wewe. Na sio wewe tu, hadi wewe marehemu mwenzio. Mbwa wewe.
Pole mwanangu. Sawa. Usijali, pale nyumbani kuna vitu vya dada yako, nitakuletea. Sawa mwanangu? Soma kwa bidii. Mungu atakusaidia.
Kione kwanza.
Haya, sawa.
Hebu toka hapa.
Kwenda! Huyu mtoto atakuwa kweli? Atakuwa tu.
Mbona babake kakua na mpaka kafa? Atakuwa tu.
Yaani hakuna siku ulioniuzi kama leo. Yaani kwa kweli leo umenikera.
Sahil, nina ujumbe wako. Na Kipombogo anakuita.
Ananiita?
Ndio anakuita.
Yes sir.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nimeambiwa kuwa unaniita sir.
Yaani hivyo ndivyo ulivyokuwa unakuja ofisini? Upo lafulafu, mkanda umevimba huu, haujachomekea vizuri. Sahil, wewe ni kijana mtiifu sana hapa shuleni, zingatia sana masomo yako, lakini wewe bado kijana mdogo sana, kuwa makini.
Sawa.
Nenda darasani,
Niondoke.
nenda darasani ukasome.
Thank you.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, bora nione kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Jambo.
Sijambo. Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Bibi Kieleni. Umesikia mjukuu wangu? Najua matatizo yako, najua tabu unazopitia, lakini unaenda kusaidiwa. Umesikia eh? Naomba nikupatie zawadi kidogo. Kale nyingine weka akiba, umesikia eh? Haya
Bibi, asante.
haya, asante mjukuu wangu eh.
Haya,
Haya.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia.
Sahil,
Aloita njema kufa kuzikana amekimbia.
nilimwazima Safina kitabu chake ifika mwisho, hivyo nimeona nikuletee. Chukua. Chukua.
Tawile nipige nyanga,
We Sahil wewe. Hivi unakataa kuongea na mimi kwa sababu nimekataa kuwa na mahusiano na wewe ama una shida nyingine?
Nashikiwa panga na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu, ile nyota yangu,
Naila, mbona uko hapa alafu kama hauko sawa?
Nilimletea Sahil kitabu cha Safina, lakini naona hajataka kuchukua. Sijui ana shida gani.
Unajua nini Naila? Sasa hivi ametoka kupatwa na msiba muda mfupi sana uliopita. Kwa hiyo pengine labda hizo situation bado zipo kwenye akili yake. Sasa lete hichi kitabu, mimi nitampelekea. Sawa?
Make sure anachukua.
Usijali Naila. Mimi nimewahi kukuangusha lakini. Okay, let's go.
Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia, nyumba nirojenga, wapangaji.
Wewe. Hem, toa mguu. Umefikia nini hapo?
hela.
Hela? Wewe umpata wapi? Hem, fukua. Ah ah. Imleta.
Wewe. Hii si hela hii. Na ile ni
Chipsi.
Chipsi? Chipsi mayai, chips kavu.
Chips mayai.
Wewe hauna hadhi ya kula chips mayai. Hadhi yako wewe ya kula miogo. Alafu nisikilize tena, naomba unisikilize kwa makini, nisije kuambiwa kesi ya aina yoyote hapa nyumbani kwangu. Yaani sitaki kukuja kesi hapa kwamba wewe umeiba. Unanijua ninachotaka kufanya. Hadhi yako wewe ya kula miogo. Toka hapa. Toka bana, usiniangalie mimi. Kwa sikupenda ungenijua. Hela nimeziona mimi, macho yangu nimeziona mimi hela humu. Huyu mtoto atakuwa mwanga. Haiwezekani mimi hela hapa na kuja kufungua sizione, endapo mimi mwenyewe nimeziona.
Olololo, olololololololo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitatokea?
Sahil,
Sotanizikaona
mimi sipendi hivyo unavyoendelea kuwa hivi. Mtu ambaye umekosa confidence kabisa, unalia tu. Ya, tunaweza tukakubali Safina labda amekutoka, lakini sipendi the way ambavyo unakuwa hauna furaha.
Nitabadilika na kuahidi. Ni vile tu alikuwa mtu wa tofauti sana kwangu Safina. Sio tu dada yangu, alikuwa ni zaidi ya rafiki. Kwa hiyo unakuta tu sasa hivi naamini kuwa hayupo, lakini taswira yake haijafutika kwenye ufahamu wangu. Nabaki natumaini tu kwamba ipo siku atarudi, kwa maana hajafa kama vile alivyozungumza babu yangu. Kwa hiyo itabadilika, usijali, nivumilie tu.
Okay, mimi naomba nishike nafasi hiyo kutoka kwake. Vitu ambavyo alikuwa anakufanyia mimi nitafanya.
Hapana, sio rahisi, sio rahisi. Unajua Safina, kuna wakati alikuwa hawezi kula mpaka mimi niwepo. Isitoshe wewe unakaa nyumbani kwenu na mimi nakaa nyumbani kwetu. Kuna baadhi ya vitu hutaweza kufanya. Sawa. Kwa hiyo kusema utashika nafasi yake Safina, haiwezekani, haiwezekani. Ila tu mimi nitajitahidi, nitakubali kwa sababu ni mpango wa Mungu pia, nitabadilika. Naomba niondoke.
Okay, ila nitajitahidi.
Sawa.
Wewe tena na mabegi. Napenda kubeba begi.
Hamna, mimi sio kama nyinyi ambao kwa wiki mna begi shule mara mbili mara moja. Mnajifanya smartphone zenu ndio madaftari eti.
Ah, mimi kusema kweli begi bwana. Ah.
Okay. Thank you.
Unaenda wapi akimaliza kuongea?
Eti. Nini tena ambacho mimi na wewe hatujamaliza kuzungumza?
Sahil. Hivi ushawahi kupendwa?
Mimi ninachojua kwamba mimi ndo nimeshawahi kupenda. Kuhusu kupendwa sidhani kwa kweli kama kuna msichana ambaye alishawahi kunipenda.
Vipi ikitokea ukajua kuna msichana na
Nani ananipenda?
Ni swali tu kwamba ikitokea ukagundua kuwa kuna msichana anakupenda.
Nitajua hapo atakapotokea.
Sawa.
Naonewa, naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Priska, mapenzi ni kama maua, yanastawi na kushamiri sehemu yote yenye rutuba. Unajua nini? Moyo wangu umetokea kuchanua sana kwako. Yeah.
Una maneno wewe. Sawa, unanipenda, lakini saa uko tayari kwenda jela?
Wewe ni sawa na tunda zuri lililozungukwa na miba. Ili kuweza kulifikia tunda hilo, unahitajika kuchomwa na miba. Niko tayari kwa ajili ya kuchomwa na miba kwa ajili yako.
Una maneno wewe.
Utanifanya nitumie ufanisi wangu. Karibu. Madam Sapna. Karibu. Madam Sapna. Karibu.
Asante.
Lakini umenisurprise. Mbona hujaniambia?
Pole, mbona umechelewa kufungua mlango?
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Si unajua niko mwenyewe, so ni hivyo. Karibu. Sijui ni kuandalia labda ni juice. Madam.
Halo.
Yule kaka yake na Safina anayeitwa Sahili anatufuatilia sana kwenye mambo yetu. Leo nataka twende tukamfanyie tukio, na ikiwezekana magharibi ya leo asione.
Aha. Wewe. Maana nilikuwa na hasira mwenzio kipombogo, hapa hasira zote zimeshuka.
Madam, ulikuwa unaangalia vyombo? Unaweza ukakaa lakini.
Nilikuwa nimekuja kuomba unisindikize nyumbani, leo siko sawa.
Mbona ghafla sana na sikuzoea hivyo.
Come on, sindikize.
Okay. Nichukue viatu.
Tunaweza tukaenda sasa.
Hujafunga mlango.
Usijali. Huku kwetu hamna wezi. Tunaweza tukaenda tu.
No babe, kwangu ni mbali. Funga mlango. Ndio bwana, nimechoka.
Ngome kitu. Lakini basi twende.
Mama Safina,
Abe.
upo nyumbani?
Nipo nyumbani baba, naenda dukani tu mara moja.
Nisikilize kwa makini. Mjukuu wangu Sahili atakaporudi kutoka shuleni, akija hapo nyumbani, mwambie asiondoke kwenda mahala popote. Siku ya leo sio siku nzuri kwake. Kama anataka kuondoka kwenda kwenye matembezi yake mpaka jua litakapozama, mruhusu aende. Lakini muda huo kama bado hujafika, tafadhali sana usimruhusu akaenda. Na mimi sasa hivi niko njiani nakuja, na kama sitowahi, kesho mapema sana nitawasili hapo nyumbani. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kusisitizia tena, umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Shangazi.
Umerudi?
Sasa hizi.
Salama vipi?
Safi, shikamoo.
Mara baza
Safi.
upo wazi?
Ah, mimi
Kwa tangu sasa umesimama unajua.
najua umefunga nikaona mgumu.
Sasa sikiliza kidogo. Kabla hujaingia ndani, naomba nikupe ujumbe wako hapa hapa. Babu yako kapiga simu hapa. Anasema ukirudi yani usitoke. Kanisisitizia usitoke.
Mzee kama.
Mzee kama huyo. Sasa sijajua mwenyewe anamaanisha nini. Ila ujumbe ndio huo.
Sasa kwa nini sasa?
Sijui maana si unamjua babu yako mwenyewe. Sijui anamaanisha nini. Ila kaniambia, kanisisitiza kabisa, Sahili akirudi ndani sitoke.
Sawa basi, ngoja niende dukani kabisa. Mimi leo najisikia vibaya, na nikanunue dawa. Kweli shangazi, mimi unajua tangu asubuhi leo kichwa kinaniuma. Yaani nimekaza tu kule shule lakini kichwa kinaniuma kweli.
Basi fanya haraka, nenda mara moja alafu chapu urudi.
Haya, singeta ndani. Nishikie.
Ushaanza kunipisha mizigo tena.
Sasa hivi tu.
Hey, mkubwa atumwi.
Sasa hivi.
Usichelewe.
Sawa. Oh, saa.
Sahili,
Shikamoo.
marahaba. Unaelekea wapi?
Dukani mara moja.
Oh, sawa sawa.
Mama Safina, maagizo niliyokupa umeyapuuza.
Halo baba. Hapana baba, sijakudharau.
Nimekwambia akirudi kutoka shule asiondoke. Wewe unamruhusu kwenda dukani vipi? Mimi sitaki habari hizo mimi bwana. Nimekwambia na nimekusisitizia mara nyingi sana kwamba akija sasa hivi asiende popote mpaka jua litakapozama. Kwa nini wewe umemruhusu?
Alisema anaenda kununua dawa, kichwa kinamuuma.
Hata kama amekwambia kwamba anataka kwenda dukani, siku ya leo nimekwambia sio siku nzuri kwake. Hata hatua tatu singeweza kuondoka. Mimi nakuagiza kitu alafu unanipuuza. Mimi sitaki mtu nikimwagiza kitu alafu anipuuze. Mimi ni baba yako. Upuuzi mimi sitaki. Mfuate upesi sana sasa hivi dukani. Na hicho kichwa kinachouma hapo sio kichwa, mimi natambua. Sasa nakupa adhabu, nenda dukani haraka sana. Na hizo dawa alizonunua hizo asinywe, kwa sababu hizo dawa sio za kuumwa kichwa. Mimi natambua akili mwangu, na kama utachelewa kitamkuta kama kilivyomkuta Safina, na ndicho kitakachokukuta sasa hivi. Unaagizwa kitu alafu unapuuza. Jinga kweli wewe.
Kuna dawa gani hapa za maumivu?
Dawa zipo nyingi tu, zipo Panado, Brufen, Piroxicam, Gofen.
Sawa. Na nzuri ni zipi hapo? Ipi ni nzuri? Maana nasumbua sana maumivu ya kichwa.
Dawa zote ni nzuri, ila watu wengi wanapendelea Brufen.
Nipatie.
Hizi matumizi yake una meza viwili kwa mara mbili, asubuhi na jioni.
Sawa.
Asante.
Haya, asante.
Mama vipi?
Yule mwanangu anaitwa Sahili hajafika.
Amekuja. Amekuja muda sio mrefu.
Ameenda?
Alikuja hapa akanielezea kwamba ana kichwa kinamuuma, nikampa dawa za maumivu.
Kwa hiyo kachukua dawa?
Amechukua dawa.
Mwanangu hataki kunywa dawa yule.
Kaondoka sasa hivi hapa, labda muwae.
Riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu, usiniweke mipaka na